Karibu kwenye sehemu ya 16 ya kitabu cha siku. Kitabu cha leo ni Sell or Be Sold, kwa Kiswahili Uza au Uuzwe, kilichoandikwa na Grant Cardone. Ninapenda kukukumbusha kuwa unaweza kuomba kutumiwa maudhui haya katika mfumo wa sauti MP3 kwa njia ya WhatsApp au barua pepe. Pia usisahau kubofya like na kusubscribe kwenye channel yetu ya Ujumbe wa Siku. Sura ya kwanza. Kuuza ni njia ya maisha. Kuuza ni sharti katika maisha. Kuuza huathiri kila kitu kwenye hii sayari. Kutokuwa na uwezo wa kuuza, kushawishi au kujadili huathiri kila eneo la maisha yako na huamua ni vipi unaishi. Kuuza sio tu kazi ya kuuza, ni njia ya maisha. Kuuza ni kitendo cha kushawishi mwingine, mwenendo wa vitendo au kukubalika katika jambo fulani. Uuzaji hufanyika katika kila kubadilishana kwa maoni au mawasiliano. Hakuna ubaguzi. Afya haina dhamana maishani. Afya ni matokeo ya kujitunza mwenyewe na akili yako. Mtu akijiuza vizuri katika kula vizuri, kufanya mazoezi na kutunza mtazamo wake, anapata malipo ya afya njema. Nilitumia miaka 17 kupata elimu rasmi na ninaweza kukwambia kuwa nimejifunza zaidi kutoka kwenye semina, maudhui ya sauti, vitabu na kuzungumza na wafanyabiashara wengine waliofaulu kwenye mikutano kuliko niliojifunza katika elimu yangu yote rasmi. Wauzaji hufanya dunia izunguke pande zote. Sura ya pili. Wauzaji wanaofanya ulimwengu uzunguke. Watu wa mauzo huendesha uchumi wote. Uwezo wa kuwasiliana na kuwashawishi wengine ni mali kwako. Kutokuwa na uwezo wa kuwasiliana ni dhima. Haijalishi nia yako ni nini, unahitajika kuwasiliana na wengine, na kadri unavyowasiliana vizuri, watu wengi zaidi watakubaliana na wewe. Sura ya tatu. Kuwa mtaalamu au chipukizi. Kuuza ni muhimu katika maisha yako bila kujali kazi yako. Ni lazima uamue kuwa mtaalamu, na kutoa maoni yoyote ni jambo la wengine na sio lako. Lazima uamue kuwa unataka kuanza kupata njia yako katika maisha. Acha kufikiria kuwa ni hatima au miungu, ni juu yako. Mtu anayejua anachofanya na anaelewa kila kitendo la kazi yake sio lazima apate shauku, ana shauku. Wakati unatambua kweli kitu, unaweza kutabiri matokeo. Yeye anayeweza kutabiri matokeo ana ujasiri wa kweli na uhuru. Sura ya 4. Nguli. Ukweli huu usioweza kuepukika ni kwamba ili kuwa nguli katika kila kitu, lazima ujitolee nguvu yako na rasilimali zako kwenye kazi ya uuzaji. Kujitolea ni wakati unapofanya uamuzi thabiti. Unaacha kujiuliza, halafu vitendo vinafuata katika jambo ulilojitolea. Yule mtu ambaye anafikiria nyasi ni za kijani zaidi upande mwingine, ndiye yule yule mtu ambaye kamwe hajitumi kutunza malisho aliyokuwa nayo tayari. Ikiwa unataka kufanikiwa kwa kitu chochote, lazima uchukue hatua. Lazima uwe ndani yake 100% bila kubaki na samaki wengine wa kukaanga. Ingia kwenye mchezo kama vile maisha yako yanautegemea, kwa sababu ni kweli maisha yako hutegemea. Maisha ambayo umekuwa ukiyatoa yanakutegemea wewe kuchukua hatua sasa. Kujitolea bila kuchoka, utapata matokeo na matokeo yatakupa furaha. Watu wengi huwa hawajitolei ipasavyo, hivyo hawapati matokeo ya ndoto zao. Uwezo wa kutabiri ni jambo la kwanza ambalo hufanyika unapokuwa mtaalamu. Utabiri ni jambo kuu ambalo halijulikani na mara nyingi sana halitambuliwi. Ni mali ya mtaalamu. Nilipoanza kurekodi simu zangu na kuandika maelezo ya kila mawasiliano kati yangu na wateja, mara moja niligundua uwezo wangu wa kuuza na nguvu ya kuuza. Kisha nikaanza kuweza kutabiri. Ilikuwa rahisi sana na haraka sana. Nilibeba daftari la pingamizi za wateja na niliandika kila pingamizi la mteja. Baadaye nilipenda kusoma maelezo yao na kuanza kuona kwamba wateja wangu wengi walikuwa wakitoa maoni yanayofanana. Ufahamu wangu uliinuliwa na niliweza kupata suluhisho. Kujua ni muhimu kwa kufanikiwa, kwani ujuzi ni sawa na nguvu maishani. Kujua inamaanisha unaishi na hapana chache. Hapana zikiwa kidogo, inamaanisha maisha yanakuwa bora. Uzalishaji wangu uliongezeka karibia mara mbili kutokana na hatua rahisi ya uchunguzi. Ujasiri wangu uliongezeka kadiri maarifa yangu yalivyoongezeka, na vile vile mapato yangu. Kwa utabiri, niliweza kuona siku za usoni, si kwa sababu nilikuwa mtaalamu wa akili, lakini kwa sababu nimeona yaliyopita kwa usahihi. Mpaka utakapokuwa mwanafunzi aliyejitolea kwa dhati, huwezi kupata ustadi wa utabiri. Mabwana wote katika kazi yangu wana uwezo wa kutabiri kwa usahihi. Mara tu unapopata hisia za hali zinazowezekana ambazo zinaweza kutokea, anza kuandika maelezo na rekodi kila unachoweza. Jirekodi mwenyewe kwenye video ili uweze kujiangalia. Nilianza kutazama kile nilichosema, sura ya uso wangu, Majibu yangu, uzito wa sauti yangu, ishara za mikono na wow, kulikuwa na mengi ya kujifunza. Nilinogewa kujua yote ambayo ningeweza kujua. Kutabiri ni kujua, na kujua ni kushughulikia hali kwa usahihi. Hii itaongeza kujiamini na kuongeza mauzo. Ushindi hupelekea ushindi. Mfanyabiashara ambaye hawezi kufunga mikataba vizuri hatapenda kuuza. Ikiwa unapoteza zaidi ya kushinda, basi unahitaji kugundua kuwa wewe ni chipukizi na ni wakati wa kuanza kujitolea kwako na kuwa mtu anayejua anachofanya. Tofauti kubwa ni kwamba mtaalamu amejitolea kwa dhati na anajua anachofanya, wakati chipukizi hakujitolea kwa dhati na hajui. Wewe ni mtaalamu wakati unaweza kutabiri matokeo na kuyapata. Ikiwa wewe ni mtaalamu wa mchezo wa golf, inamaanisha kuwa umehitimu kwa kucheza katika mashindano dhidi ya wengine ambao wamehitimu kulingana na uwezo wako wa kutoa matokeo. Na kwa sababu tu wewe ni mtaalamu, hufanya mtu uwe nguli, na ili kuwa moja ya manguli, lazima ufanye mazoezi, sio kucheza tu. Ili kuwa mchezaji nguli wa golf kwa mfano, lazima ujitolee kwa hali na mali kwenye mchezo huo na baadaye ujue kuna mengi zaidi ya kujifunza. Je, unaona tofauti? Wauzaji wengi ni chipukizi, baadhi yao ni wataalam na wachache tu ni manguli. Mwisho wa siku inakuja kwenye kiwango cha kujitolea kwako kwa dhati. Manguli wanaweza kutabiri, ustadi ambao unatokana na kujitolea kwa dhati, kuchunguza na kutabiri, ujuzi ambao hutokana na kujitolea kwa dhati, kuangalia na kuandaa suluhisho. Kwa kiwango ambacho unaweza kutabiri, unaweza kujibu ipasavyo. Utabiri ni sifa kuu ya wauzaji wakubwa. Sura ya 5. Uuzaji wa muhimu zaidi. Kujiuza wewe mwenyewe kwa kiwango tu ambacho umeuzwa, unaweza kuuza. Lazima uwe na hakika ya 100% kuwa kile unachouza ni bora kuliko vingine vyote. Hoja hii moja ni ya muhimu sana na hauwezi kuijadili kwa njia yoyote. Lazima uwe na hakika kabisa na uamini katika kile unachouza kwa nguvu sana, kama vile hauna akili. Hiyo ni kweli, yani uwe shabiki. Neno kusadikishwa hufafanuliwa kama imani iliyo na mshikamano. Inatoka kwenye neno kushawishi, ambalo limetokana na neno la Kilatini kushika hatia, linalomaanisha kushinda. Usadikisho ni uwezo wa kuuzwa kwa dhati juu ya imani yako. Hii ni kwamba unaonyesha kwa mnunuzi wako kwa hakika kamili na kwamba hakuna chaguo lingine linaloweza kupatikana. Je, ni kwa nini watu wengine hufanya vitu ambavyo wengine wasingetamani kufanya? Ni kwa sababu wameuziwa wazo kwamba inahitajika kufanywa kwa sababu fulani. Wameuziwa kwa kiwango ambacho huwezi badili akili yao katika kutaka kwao, na watafanikiwa. Kuwa na akili isiyojali maana kunamaanisha kuwa umeuzwa kwa kile ambacho unauza. Ni hiyo hali yako hakika itafanya wauzie wengine. Jiuze kabisa kwenye bidhaa yako bila kujali, ili wengine washindwe kabisa kuikataa. Kutokuuza pia ni aina ya uuzaji kwa kinyume chake. Uzwa na ujitolee kwa dhati kwamba unatoa bidhaa bora au huduma kubwa ambayo haiwezi kulinganishwa, na kuhakikishia kwamba kadiri ambavyo hautakata tamaa ndivyo pesa zitakujia kirahisi. Sura ya 6. Hadithi ya bei. Bei sio wasiwasi mkubwa wa mnunuzi. Kwa kweli ipo chini ya orodha ya sababu ambazo watu hununua. Mauzo mengi hupotea kwa sababu ya pingamizi zisizotamkwa. Ikiwa bei inakuwa ya bei nafuu sana, watu hawataona thamani yoyote kwenye bidhaa yako. Mafanikio yatachukua kila wakati mauzo ya mtaalam ambaye anachukua muda wa kuuza sifa na faida za bidhaa au huduma. Lazima umfanye mnunuzi wako kutaka bidhaa yako zaidi kuliko yeye anavyotaka pesa zake. Ili kuondoa tatizo ilitakiwa, wape upendo, suluhisha tatizo na utapata pesa. Wateja wako unawatarajia sio shida kamwe, bali wauzaji ndio vizuizi vya mauzo. Lazima uweke hii ndani ya kichwa chako. Bei sio shida yako, wewe ndio shida yako. Wateja hawazuii mauzo. Haijalishi juu ya bei, ni juu ya upendo au ujasiri kwamba bidhaa itasuluhisha tatizo. Ili uwe mfanyabiashara mzuri, lazima uamini wanadamu. Lazima uwe na mtazamo mzuri juu ya watu. Lazima uamini kuwa watu ni wazuri na kwamba wanataka kufanya uamuzi sahihi. Wanunuzi wako kama wewe, wanataka kujisikia vizuri juu yao wenyewe na maamuzi yao. Fikiria ni mara ngapi umelipia chochote kilicho juu ya uwezo wako na ulijisikia vizuri tu kufanya hivyo. Sura ya 7. Pesa ya mnunuzi wako. Ondoa wazo la kwamba kuna uhaba wa pesa, kwa sababu hakuna. Kuna pesa nyingi sana ambazo zipo kwenye mzunguko. Ikiwa utaanza kutafuta mafanikio na wingi, Utaona kuwa vitu hivi vinapatikana karibu na wewe. Pesa inapaswa kutumiwa, sio kumilikiwa. Penda bidhaa yako, penda huduma yako, penda mteja wako na ujipende mwenyewe vya kutosha kujifunza ugumu wa kuuza. Pesa ya pili ni rahisi kupata kuliko pesa ya kwanza. Wateja wako bila kujali wanasema nini, daima wanataka zaidi na sio kidogo. Amini usiamini, watu wanapenda kutumia pesa, na kadiri wanavyotumia pesa ndivyo wanavyofurahia kuzitumia na ndivyo watakavyofurahia uamuzi wao. Kubwa mfanyabiashara analopaswa kufanya ili kufungua mlango wa pesa wa pili ni kuondoa hofu yake juu ya kuharibu biashara kwa kuiulizia. Kumbuka, pesa ni suala la akili, sio suala la uhaba. Sura ya 8. Upo kwenye biashara ya watu. Ni kweli kwamba wauzaji lazima wawe na uelewa mzuri wa bidhaa zao. Kamwe wasisahau kuwa ni watu ambao hununua bidhaa hizo. Ndio maana ni muhimu kutambua watu kwanza na kisha bidhaa. Kuwa bora katika ufahamu wa bidhaa, lakini duni katika juu ya maarifa ya watu ni sawa na matokeo kidogo. Ikiwa unaelewa bidhaa kabla ya kuelewa watu, ni sawa na kuweka trela mbele ya gari. Gundua kuwa upo kwenye biashara ya watu kwanza na pili ni biashara ya bidhaa. Wauzaji wengi ninaokutana nao hutumia wakati mwingi kuuza bidhaa na kusahau kuwa kuuza ni watu 80% na bidhaa ni 20%. Jifunze kufikiria kama mteja anavyofikiria. Bidhaa hazifikirii wala kuhisi, ila watu hufanya hivyo. Mara nyingi zaidi, wauzaji huzindua bidhaa zao bila kujua chochote juu ya mteja, njia ambayo ni ya uhakika wa kukosa mauzo. Pendezwa na mteja kwa kile anachopenda katika kumuuzia kitu. Wakati mnunuzi anatoka nje kutafuta bidhaa, hajali ni kiasi gani unajua juu ya bidhaa hiyo. Hujijali yeye mwenyewe, hujali wakati wake, pesa zake na kufanya kitu bora kwa ajili yake yeye mwenyewe. Anajali zaidi wakati huo. Wewe na bidhaa yako mpo chini kwenye orodha yake ya wasiwasi. Jifunze kuwa na hamu zaidi kwa mteja kuliko wewe mwenyewe, mchakato wako wa mauzo, bidhaa yako au tume yako, na utafanya mauzo zaidi. Mawasiliano ya kweli yanahitaji kujua ni nini muhimu kwa watu ili uweze kutambua kile wanachotaka na kisha kukitoa. Mawasiliano ni sawa na uuzaji. Ikiwa hauwezi kuwasiliana na mnunuzi, hauna nafasi ya kuuza. Kamusi inafafanua kwamba mawasiliano ni kama mchakato ambao habari hubadilishwa kati ya watu kupitia alama au tabia ya kawaida. Ubora wa kibinadamu unaohusika katika kuuza hauwezi kubadilishwa kamwe, na inakuwa na faida zaidi wakati tunakuwa katika kizazi cha mashine. Watu ni wakubwa kuliko bidhaa. Fanya hii iwe kanuni ya msingi unayoishi na kufa nayo. Upo kwenye biashara ya watu na sio biashara ya bidhaa. Watu ni wakubwa kuliko bidhaa. Watu ni wakubwa katika michakato walioajiriwa na kampuni. Hakuna mchakato wa bidhaa au uuzaji utakaofanikiwa ikiwa hautafanya watu kuwa juu. Bidhaa itakufa na sio watu. Michakato ni kazi na daima sio muhimu kuliko watu. Kwa kiwango ambacho mchakato wa mauzo ya kampuni unakuwa muhimu zaidi kuliko watu, mchakato huo utashindwa. Watu huandika cheki, sera na michakato haifanyi. Bidhaa ni vitu vya kufa na watu wako hai. Bidhaa zinaweza kubadilishwa, lakini watu hawawezi. Bidhaa hazijiuzi, lakini watu wanauza. Usisahau kuwa watu hununua bidhaa na ni kazi yako kuuza watu kwenye bidhaa zako, sio kuuza bidhaa yako kwa watu. Fanya mtu huyo kuwa muhimu zaidi kuliko uuzaji wa kibinafsi na utafanya mauzo zaidi. Acha biashara unayodhani upo nayo sasa hivi na uingie kwenye biashara ya watu. Sura ya 9. Uchawi wa makubaliano. Siku zote na kila wakati, kubaliana na mteja. Hii ndiyo sheria muhimu zaidi na ya kawaida iliyokiukwa katika uuzaji. Ikiwa unataka makubaliano, lazima ukubaliane na wateja wako. Msemo wa kwamba upinzani huvutia sio kweli katika mauzo. Katika kuuza, kukubali huvutia, na katika kukubali ndio kumezaliwa kwa makubaliano. Ninakupenda kwa sababu ninakubaliana na wewe kwa kiwango fulani. Kubali, sifia, fanya mteja ajione sahihi, halafu funga mpango huo. Kukubali ni njia ya mauzo zaidi. Mara tu ukishakubali, inawezekana kupendekeza mbadala ambao unafaa zaidi kwako. Kukubaliana na mteja ni sheria kubwa kuliko zingine zote katika kuuza. Ukianzisha uhusiano na makubaliano, utakuwa na nafasi ya kusema matarajio juu ya bidhaa yako. Kwa kuongeza, mteja atakuona kama mwelewa, rahisi kushirikiana nawe na mtaalamu. Sura ya 10. Kuanzisha uaminifu. Muuzaji kila wakati anapata uamuzi kutoka kwa wateja wake. Kila mara wanaamua kufikiria juu yake na umewafanya kufanya hivyo.
Ulishawishi waende nyumbani na kuongea juu yake, wakaamua kuiwasilisha kwa bodi. Hiyo ilikuwa kwa sababu yako. Wakati mnunuzi haamini muuzaji au kitu fulani juu ya uwasilishaji, ataongeza muda kwenye mzunguko kwa kufanya uamuzi wa kununua. Mnunuaji hafanyi mauzo, bali muuzaji. Kama ilivyoelezwa hapo awali, mteja hazuii mauzo, muuzaji ndio anayezuia mauzo. Na pia elewa kuwa mnunuaji hafanyi mauzo, ni kazi ya muuzaji kufanya mauzo. Ikiwa mauzo yanafanyika au la, ni kwa sababu ya muuzaji, sio mnunuaji. Ili kufanya mauzo, lazima uelewe akili ya mteja. Watu wanaamini kile wanachoona, sio kile wanachosikia. Fikiria kuwa mnunuzi wako, haijalishi unamjua mtu huyo kiasi gani, kamwe haamini maneno yako na ataamini tu kile unachoweza kumwonyesha. Usiuze kamwe na maneno. Onyesha nyaraka kila wakati. Kamwe usijadili kwa maneno, andika mazungumzo yako kwenye karatasi. Sura ya 11. Toa, toa, toa. Kuuza ni kitendo cha kutoa, sio kupata. Kuwahudumia sio kuuza. Habari ya zamani ni kwamba ni bora kutoa kuliko kupokea, lakini katika kuuza, njia pekee ya kupokea ni kutoa kwanza. Huduma hupelekea kuuza na kutoa hupelekea kupata. Jitoe kikamilifu kwa wateja wako, sio sehemu yako tu. Toa kwa umakini wako wote, nguvu zako zote, maoni yako yote, habari yako yote, na kisha utafute zaidi ya wewe kutoa. Zidi matarajio na nenda njia yake yote na zaidi. Jitoe bila kikomo. Wape umakini wateja wako na ukae nao kuanzia mwanzo hadi mwisho bila kuruhusu usumbufu. Onyesha kila mteja jinsi walivyo muhimu kwako na jinsi wao ni watu wa muhimu zaidi katika ulimwengu wako. Ikiwa utawafukuza sungura wawili kwa wakati mmoja, wote wawili wataondoka. Fanya kujitolea kwako kikamilifu kabisa kwa fursa hiyo moja, mteja huyo mmoja, na umjulishe. Binadamu ni muhimu zaidi kuliko pesa. Watendee kama hivyo na utalipwa. Tatizo ni fursa kwa uuzaji wa baadaye. Sura ya 12. Uuzaji mgumu. Kuuza kugumu. Imekuwa ikisemwa kwamba lazima muulize mtu mara 5 kabla ya kupata ndio. Sijui kama hiyo ni kweli au sivyo. Najua kuwa watu wengi hawatanunua bila kuwauliza, na watu hawatasema ndio kwa mtu anayeacha kuuliza. Kwa uzoefu wangu, wakati unapoacha kuuliza, mpango huo umekufa. Utayari wa kukaa na kuendelea kuuliza hata wakati mteja anapokuwa na kelele ni yale yanayotenganisha mtaalam thabiti anayefanya mauzo kwa kishindo na chipukizi ambaye huuza kiasi. Ikiwa hautaamini kabisa kuwa bidhaa yako itamletea mnunuzi furaha zaidi, kufaidika au usalama kuliko nambari alizonazo kwenye benki, hautawahi kuwa muuzaji mzuri na hautawahi kuelewa kabisa wazo la uuzaji mgumu. Ikiwa hauwezi kufunga, utapotea. Sura ya 13. Hatua kubwa. Chukua hatua kubwa. Watu wengi wanakadiria vibaya kiasi cha juhudi inayohitajika kupata matokeo wanayoyataka. Linapokuja suala la kuchukua hatua, kamwe usifikirie katika suala la usawa. Kila wakati fikiria hatua kubwa. Lolote unalofikiria unahitaji kufanya ili kazi ikamilike, ongeza kiasi na juhudi zaidi kuliko vile unavyofikiria ni muhimu, na utapata matokeo zaidi ya matarajio yako. Kiasi cha mafanikio ulionayo ni kidogo kutokana na kiasi cha hatua unazochukua. Kaa mbali na watu ambao wanakwambia uache kufanya kazi kwa bidii na kupendekeza kwamba unapaswa kupumzika na iwe rahisi. Unaweza kuifanya iwe rahisi mara tu utakapoifanya. Kwa sasa, chukua hatua na ichukue kwa ukubwa. Inasemwa kuwa kuna aina tatu za hatua maishani. Hatua ya kwanza, kitendo sahihi. Hatua ya pili, kitendo kibaya. Na hatua ya tatu, hakuna kitendo ambacho hakitasababisha chochote kamwe. Na katika ulimwengu wangu kuna aina ya nne ya hatua ambayo ni kitendo kikubwa. Hiyo ndiyo ninayoishi. Umeshawahi kusikia msemo, fanya jambo kubwa au nenda nyumbani? Simu haifanyi kazi, ni mtu aliye kwenye simu anayefanya kazi. Wakati haupo sawa, njia pekee ya kulipa fidia ni kwa kuchukua hatua nyingi. Hakuna atakayelipa kwa kile unachojua, wanakulipa kwa kile unachofanya. Amua kutoa kitu na kukizalisha kwa idadi kubwa, na utashinda maishani. Uzalishaji husababisha furaha. Watu hujisikia vizuri wakati wanazalisha, na kadri watakavyoongeza uzalishaji zaidi, ndivyo watakavyopata furaha zaidi. Pesa inaweza isiweze kuwafanya watu wafurahi, lakini uzalishaji hakika utawafanya. Kwa maneno ya Dr. Michael DeBakey, mwanadamu alizaliwa kufanya kazi kwa bidii. Katika mauzo, hatua kubwa ndio kitu ambacho kinakuhakikishia kuongeza mafanikio zaidi kuliko vingine vyote. Ikiwa unataka kuhakikisha X, chukua hatua kubwa ambayo itafikia X kwa wingi.
Shida yako haitakuwa tena jinsi ya kuifikia X nyingi, badala yake itakuwa ni jinsi ya kusimamia wingi wa X. Kwa kuchukua hatua kubwa ya kutosha, kitu kitabadilishwa, kitu kitaundwa na matokeo yatapatikana. Moto unahitaji mafuta kila wakati na kufanikiwa katika mauzo kunahitaji hatua kubwa zaidi. Sheria ya mara 10 X. Ikiwa unataka jambo moja, chukua hatua kubwa na angalau mara 10 ya kile unafikiria itagharimu ili kuhakikisha kuwa unapata jambo hilo moja. Ukifanya hivyo, hautastahili kutumaini, kutamani, kufunga ndumba au kusali kwa kile unachotaka. Unachotaka na zaidi kitakujia wakati kiwango sahihi cha hatua kitaundwa. Tenda kama wazimu inapokuja kwenye kuchukua hatua na upate kutokuwa na akili kabisa juu ya nini unafikiria itachukua kufanya kazi hiyo ifanyike. Usiwe na usawa au mantiki au sababu inapofikia kuchukua hatua kubwa, utafikia urefu ambao wengine hawakuota ndoto iwezekanavyo. Kitendo kikubwa kwanza ni sawa na shida mpya, lakini mwishowe huwa sawa na mauzo. Sura ya 14. Weka msingi wa nguvu. Fanyia kazi msingi wako wa nguvu. Ninakuhakikishia, ikiwa hautaendelea kuwasiliana na msingi wako wa nguvu pamoja na wateja wako wa zamani, hautawahi kupata nguvu katika biashara yako. Kamwe usidharau wateja wako wa zamani. Ikiwa unataka kuhakikisha ukweli katika uzalishaji wako wa mauzo na uhakikishe kuwa wewe ni kazi ndefu na yenye kufurahisha katika kuuza, wasiliana na watu kwenye wigo wako wa nguvu. Weka kipaumbele sana kwa watu ambao umewauzia tu, kama utakavyofanya kwa watu ambao unataka kuwauzia hivi karibuni, na ujenge nguvu kutoka kwenye msingi wako wa nguvu. Sura ya 15. Muda. Una muda kiasi gani? Binadamu aliye na nguvu zaidi ulimwenguni ana masaa 24 kwa siku ili kufanya kile anahitaji kikamilike. Mtu tajiri zaidi ulimwenguni ana dakika 3600 kwa siku kupata pesa zake. Mtu mwenye elimu zaidi ulimwenguni ana masaa 168 katika wiki ya kujifunza. Mwanariadha mkubwa zaidi ulimwenguni ana siku 365 katika mwaka za kufanya mazoezi. Je, wewe una muda kiasi gani? Kwa kweli ni uongo ukiwa unajiambia kuwa hauna muda wa kutosha. Ukweli ni kwamba una kiasi sawa cha wakati kama kila mtu mwingine, hautumii vizuri. Sote tunayo siku yenye masaa 24 sawa hadi masaa 8760 kwa mwaka. Ikiwa unakubali kuwa muda ni pesa, basi unapaswa kulinda muda wako kama vile kitu chako chochote cha thamani. Tumia vizuri kila dakika yako ya kila siku. Fanya uamuzi sahihi sasa kudhibiti muda. Badilisha akili yako juu ya muda na uamue kuwa unao mwingi. Jifunze kuwa bwana wa muda na sio mtumwa wake. Sura ya 16. Mtazamo. Mtazamo mzuri una thamani zaidi ya bidhaa nzuri. Watu watalipa zaidi kwa uzoefu unaokubalika, chanya na wenye kufurahisha kuliko watakavyolipa kwa bidhaa nzuri. Mtazamo mzuri ni mara 1000 zaidi kuliko bidhaa nzuri. Hakuna mtu atanunua koti kwa sababu analihitaji. Watanunua kwa sababu ni zuri na inawafanya wajihisi vizuri. Kama usiruhusu mtu yoyote akushawishi kwamba watu hawatalipa zaidi kwa mtazamo mzuri na huduma bora zaidi. Uwezo wa kuwa chanya wakati wote, uwe mshindi au unashindwa, ni jambo moja ambalo litahakikisha wewe ni mshindi mwishowe. Ukweli ni kwamba watu wenye mitazamo mizuri ni wepesi kuliko watu wenye mitazamo mibaya. Hakuna hazina kubwa kuliko mtazamo bora, na hakuna njia ya kupata hazina halisi bila kuwa na mtazamo bora. Kumbuka kuwa bidhaa inaweza kununuliwa, lakini mtazamo mzuri hauwezi. Bei ya bidhaa inaweza fikiwa, lakini mtazamo bora thamani yake ni kubwa, hakuna mfano. Hakuna kitu cha thamani zaidi kwa mtu yeyote kuliko mtazamo chanya. Watu daima watatenda kulingana na mtazamo wako. Ikiwa ni mbaya, tarajia majibu hasi. Wakati ni mzuri, unaweza kutarajia majibu mazuri. Jinsi utakavyowatendea wengine itakuwa jinsi watakavyokutendea. Mtazamo wako hautaangalia kila kitu kinachotokea kwako maishani. Wewe ni zao la yote unayozungukwa nayo. Hii ni pamoja na televisheni unayotazama, magazeti unayosoma, marafiki ambao unao, sinema unayoenda kutizama, burudani zako, maslahi yako, familia yako na kila kitu kingine unachoshiriki nacho. Mawazo huja kabla ya vitendo, na matendo yako basi huamua maisha yako. Mara baada ya kupata udhibiti wa jinsi unavyofikiria, basi utapata udhibiti wa vitendo vyako. Sura ya 17. Uuzaji mkubwa kuliko wote katika maisha yangu. Mtazamo ni bidhaa kuu. Jilinde kutoka kwa taarifa hasi. Kuwa mwangalifu ni wapi unapokea ushauri wakati unaelekea kwenye ndoto na malengo yako. Hata watu wanaokupenda zaidi Wanaweza kukupa ushauri ambao unaweza kusababisha kukutoa kwenye njia ya ndoto zako. Wanunuzi hawanunui hadi muuzaji atakapouza. Haihitaji wawili, inahitaji mmoja tu. Je, hayo ni malalamiko au pingamizi? Ni malalamiko tu. Uwezo wako kushawishi wengine unaonyesha ni jinsi gani utakavyofanya vizuri katika maeneo yote ya maisha yako. Kuuza ni jambo la lazima kabisa kwenye maisha ya kweli na kufanya ndoto zako zitimie. Wakati kuuza ni kazi kwa wengi, pia ni hitaji la wote. Unahitaji kuuza, kujadili na kushawishi wengine maishani kupata kile unachotaka. Jinsi unavyoweza kufanya vizuri katika hilo litaamua ni aina gani ya maisha ambayo utakuwa unaishi na watu wangapi ambao unaweza kuwashawishi. Sura ya 18. Huu ndio mchakato bora wa uuzaji. Wake hufanya maamuzi zaidi juu ya kile kinachonunuliwa na jinsi gani pesa itatumika. Kimsingi, mchakato wa mauzo unapaswa kujua yafuatayo kuhusu mnunuzi. Yeye ni nani? Anataka nini? Kwa nini anaitaka? Nina nini ambacho kitatimiza matakwa yake na mahitaji yake? Je, nionyeshaje kwake ili aweze kufahamu? Toa toleo ambalo linaweza kumvutia na kisha funga, toa na ufuatilie kwa matumaini ya kurudia mchakato huo kwake na wengine. Wauzaji bora zaidi najua ni wapiga risasi wa moja kwa moja, hawachezi michezo. Wanasema kama ilivyo na wanajua jinsi ya kufanya kazi ifanyike bila ujanja na hila. Taratibu bora za uuzaji ni fupi na sio ndefu. Kwa kweli, muuzaji anajali muda wa mteja, yupo tayari kutumia muda mwingi kama ni lazima, lakini hawavutiwi na kupoteza muda. Michakato ya uuzaji inapaswa kujengwa ili kukidhi yafuatayo katika mpangilio huu. Wa kwanza, mteja. Wa pili, muuzaji. Wa tatu na mwisho ni usimamizi. Programu nyingi za kuuza zilibuniwa kukidhi kile kinachotaka usimamizi, lakini kwa hali halisi, usimamizi haununui bidhaa na kwa hali nyingi hauuzi. Hapa kuna hatua tano muhimu zaidi ambazo lazima utakutana nazo katika kila mauzo, iwe ana kwa ana, kwa simu au kwenye mtandao, ambazo ni: hatua ya kwanza, salamu. Hatua ya pili, tambua matakwa na mahitaji. Hatua ya tatu, chagua bidhaa na wasilisha au jenga thamani. Hatua ya nne, fanya pendekezo. Na hatua ya tano, funga muamala. Wakati wa kuamua matakwa na mahitaji, hauuzi, bali unauliza na kusikiliza. Kumbuka, ununuzi wowote au uwekezaji unajaribu kutatua shida ya aina fulani. Haununui drill kwa sababu unataka drill, unanunua drill kwa sababu unataka kuchimba shimo. Fupisha mchakato wa maonyesho ili kuzingatia kitu ambacho kitafanya bidhaa yako iwe ya lazima wakati huo. Je, ni vitu vipi vichache ambavyo vitafanya hisia hiyo? Je, ni kwa njia gani mnunuzi atahalalisha bidhaa hii kama kitu kinachofaa kununua wakati huo? Maonyesho ya bidhaa yako ni pale unapojengea thamani na kuunda dharura na kuongeza hamu ya mnunuzi wako kukupa pesa kwa bidhaa unayotoa. Toa pendekezo. Mimi daima hufanya mapendekezo. Kila mara, hata wakati hawapo tayari, mimi hutoa ofa. Watu wengi wanapendekeza kutowasilisha wanunuzi wote na takwimu. Lakini ninaamini kuwa ikiwa hautawasilisha, kamwe huwezi kufikia makubaliano. Lazima uwe mkali wa kuuza katika hali zote. Muuzaji bora anahitaji mamia ya mauzo, sio machache tu. Nguli anahitaji kujitolea kikamilifu kwa njia mpya na ubunifu wa kushughulikia hali yoyote ya mauzo inayotokea. Wauzaji wabovu hawawezi kuuza na wataanza kuinua vizuizi vyote vya kuuza kama vile kutarajia, kufuatilia na hata kutokuwa na mtazamo chanya. Sura ya 19. Mafanikio katika uuzaji. Fanya mafanikio kama jukumu lako na wajibu, sio kama chaguo au kama kazi. Bahati ni moja tu ya matunda kwa wale ambao huchukua hatua kubwa zaidi na kujiandaa zaidi. Uwe mkweli kwako katika kila mzunguko wa mauzo. Jiulize, kwa nini sikupata mauzo hayo? Je, ningefanya nini tofauti? Nilikosea wapi? Ningewezaje kuhalalisha bei? Je, ningepataje fedha zao? Kwa nini sikuingia mbele ya mfanyaji wa manunuzi? Niliulizia agizo mara mbili tu. Kuwa mwaminifu, mkweli na wewe mwenyewe, na uchukue jukumu kamili kwa matokeo. Ili kupata mafanikio endelevu thabiti ya uuzaji, lazima ufanye yafuatayo. Amua na jukumu la kuuza. Fanya iwe jukumu lako, wajibu na kazi yako kuuza. Chukua hatua kubwa ikifuatiwa na hatua nyingine kubwa zaidi hadi uuzaji utakapofanywa.
Kubali hakuna udhuru, sababu au mantiki, na ujaribu jinsi ya kuifanya iweze kufanya kazi. Jitayarishe kila siku kushughulikia vizuizi vyote ambavyo utakutana navyo kwa mteja. Sura ya 20. Vidokezo vya kufanya mafunzo. Haitoshi kusoma tu kitabu au kusikiliza programu ya sauti, lazima ufanyie mazoezi. Chimba na fanya mazoezi. Kutoka kwa waenda mwezini hadi wanariadha, wote hufanya mazoezi. Huchimba na kufanya mazoezi tena na tena hadi kila hoja, mwitikio na athari itakapotekelezwa. Muhuri wa Navy hutolewa katika mafunzo yake, sio tu wajue ni nini cha kufanya katika hali yoyote, bali pia kujipa ujasiri mkubwa. Sura ya 21. Unda uwepo katika mitandao ya jamii. Kutambuliwa na kujulikana ni shida kubwa kuliko pesa. Ikiwa watu hawajui wewe ni nani, basi hawawezi kufanya biashara na wewe. Ikiwa wanakujua lakini hawakufikirii, hawatafanya biashara na wewe. Lazima ujulikane, ufikiriwe, uzingatiwe na utumainiwe. Chaguo la kwanza au linalotawala katika akili za wateja wako ili kumuuzia kila mtu chochote. Ni ukweli wa maisha kwamba kwa kiwango ambacho unapata umakini, wakati fulani utapata kukosolewa. Nenda ukafanyie kazi ili kufanikiwa, sio kufanya kazi. Amri 10 za mauzo ni: amri ya kwanza, kuwa na mtazamo chanya na ujivunie. Amri ya pili, vaa mavazi ya mafanikio ya uuzaji. Ya tatu, ona fursa za uuzaji. Ya nne, uzika kwenye bidhaa yako. Ya tano, jua thamani ya pendekezo lako. Ya sita, kubaliana kila wakati na mteja wako. Ya saba, fanya maonyesho bora ya bidhaa yako. Ya nane, kuwa makini na muda. Ya tisa, fikiria kukamilisha biashara. Na ya 10, daima hakikisha ukamilishaji wa biashara. Sura ya 22. Vidokezo vya haraka vya kushinda changamoto kubwa za kuuza. Jinsi unavyoshughulikia kukataliwa ndio ufunguo. Jaribu kuukwepa, utakwisha, kwa sababu utaondoka. Ikiwa utaanza kufikiria chini ya kiwango cha bidhaa yako au ofa yako baada ya kuambiwa hapana, basi unauzwa kwenye ajenda ya mtu mwingine. Unapoambiwa hapana au bado au tulinunua kutoka kwa mtu mwingine, je, umekataliwa? Utahisi tu kukataliwa kama utakuwa na hisia hasi. Ikiwa hauchukui jukumu kamili kwa hali hiyo, itakuwa muhimu kwa mafanikio yako ya uuzaji kuweka mazingira yako kuwa chanya. Katika mauzo, nidhamu ikikosekana itaathiri vibaya uwasilishaji wako, motisha, uwezo wa kutabiri matokeo, kufuatilia wateja na uwezo wako wa kuweka vizuri bomba lako la wateja lijae. Ukosefu wa nidhamu umeenea katika mauzo kwa sababu nafasi nyingi za mauzo zina msingi wa kulipa commission. Hii inamruhusu muuzaji kuamini kuwa anaweza kujisimamia mwenyewe hata akifanya shughuli za ujanja ujanja. Uchumi utamwadabisha mtu yoyote anayefanya kazi na hisia hii ya uhuru. Ikiwa unataka mafanikio ya uuzaji, lazima uwe na nidhamu. Usishindane, tawala bidhaa yako, kampuni, utu na ofa yako. Ikiwa wewe sio mtengenezaji wa utofauti, basi wengine watakupiku kwa bei rahisi au ofa bora. Kusudi ni kuwapa wateja wako umakini mwingi, ufuatiliaji na huduma ambayo huwezi kushindanisha nayo. Tafuta njia ya kujitofautisha. Pendekezo la thamani linapaswa kuwa kila wakati na kile unacholeta kwenye meza. Kufunga biashara sio kuuza. Kufunga biashara kumefundishwa kana kwamba ni njia ya uuzaji, na ukweli ni sanaa tofauti kabisa. Kuuza ni kutambua mahitaji, kuchagua suluhisho sahihi na kisha kuonyesha jinsi bidhaa au huduma inasuluhisha shida. Kufunga biashara ni kumfanya mnunuzi achukue hatua na akubali kubadilishana kitu cha thamani kwa kile unachotoa. Kufunga biashara ni sanaa na mtu yoyote anaweza kujifunza. Kufunga kunahitaji safu kubwa ya mbinu, mabadiliko, majibu, vifaa na mikakati. Hakuna kinachotokea kwako, kinatokea kwa sababu yako. Jambo kubwa juu ya hofu ni kwamba sio kitu cha kweli. Ninajua kuwa wakati unakabiliwa na hofu, unaweza kuhisi kuwa halisi, lakini kwa kweli haipo katika ulimwengu wa uhalisia. Njia ya kuua uoga ni kwa kuchukua hatua. Kuchukua hatua juu ya mambo unayoogopa ni njia ambayo unaweza kuunda ujasiri. Ujasiri ni zoezi katika utendaji, sio tabia tu. Kila mtu anao uwezo wa kuwa na ujasiri. Lazima uchukue hatua. Kadiri unavyofanya kile unachoogopa, unakuwa na ujasiri zaidi. Unakabiliwa na mteja ambaye ana mihemko na kuonyesha mhemko. Tambua kuwa unakaribia kufanya mauzo. Kamwe usichukulie kibinafsi na kamwe usijibu kwa mhemko. Muuzaji wa kweli na mtaalam anahamasishwa na kusaidia wengine.
Upo katika biashara ambayo mawasiliano ndiyo silaha yako ya kwanza. Hauwezi kusaidia mtu yoyote ikiwa hauwezi kuwasiliana naye vizuri. Kuwa tayari ili kila wakati uwe na majibu kwa kila hali. Weka nakala ya kila pingamizi unalosikia na mara moja tafuta jinsi utakavyoshughulikia pingamizi kama hilo katika siku zijazo. Tengeneza orodha ya kila pingamizi unalosikia ili uweze kufahamu kile unachoweza kusikia, na kisha fanya mazoezi ya kushughulikia yote kwa njia ambayo itakusaidia katika uuzaji. Daima ni jukumu la muuzaji kuvunja barafu wakati wa kuanzisha uhusiano na mteja. Ninaamini unyonge mwingi ni uzushi wa kutofanya kazi. Ukosefu wako wa msimamo daima husababishwa na ukosefu wa nidhamu ya kweli. Amini katika bidhaa na huduma yako na ondoa hofu yako kwa kuchukua hatua. Matajiri na maskini wana muda sawa katika siku. Matajiri na maskini wana muda sawa katika siku. Swali ni, unafanyia kazi ndoto zako au ndoto za wengine? Hauwezi kupiga risasi ambayo haujafyatua. Wayne Gretzky alisema, mtu anayethibitisha uuzaji sio mtu anayeuliza maswali tu, bali ni mtu ambaye anaweza kupata majibu ya maswali. Almasi ni makaa ya mawe tu hadi kiwango sahihi cha shinikizo kinapotumika juu yake kwa muda sahihi. Na hizi ni sifa za muuzaji mkubwa. Yupo tayari kuambiwa hapana, huulizia hitaji bila kujali, husikiliza kwa umakini, anauzwa kwenye hadithi yake mwenyewe, anauliza maswali, anapata majibu ya maswali, anajua kuwa bei sio tatizo, yupo tayari kushinikiza na kuendelea. Anaamini katika kuuza kama jambo zuri, hufanya mazoezi na kujiandaa kila wakati. Asante kwa kusikiliza muhtasari huu. Ungana nasi kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram @ujumbe wa siku na @kitabuchasiku. Tafadhali usisahau kuwashirikisha wapendao, bofya like na subscribe ili usipitwe na maudhui yanayofuata.